Mama we. Pilipili yakanda tango gambo na sene. Hanyuma nayiteta mugano magambo gagakaya gano. Mu magambo gagakaya. Ye Tshisekedi. Kigo kyawe lero kyatugagaza twayuma mama. Kino kigo kya Tshisekedi lero kyatuyumyaga. Nze baliga imanga. Ariko Munyarwanda ye kushurika. Uyo abimshurika nyine n'izuba rinadete. Nembingu zinayubwe. Ko Munyarwanda shurika. Tubabaike. Hatutishwe, hatuogopi.
Tuko majira ya saa 6 saa za Afrika ya Kati, 7 majira ya Afrika Mashariki. Kipindi ni Amka na Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, unasikiza Baraka 16. Tuko tarehe 12 za mwezi wa 6 2026. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Yes, unapo like na kufollow page zetu na hivyo utakuwa unapata matangazo yetu kila wakati, na nikukumbushe tu vile vile usikose kutembelea Mwangaza TV. Ukiwa kuna Mwangaza TV utakutana na matukio mengine mengi tu yote ambayo yako nazidi kuendelea kutoka DRC. Na usikose vile vile kushiriki na sisi katika Operation Saidia Muzalendo. Ni jambo la heri sana. Nitoe shukrani za dhati kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko natusikiliza. Hatimaye Luboya Nkashama Johnny ameweza kuwaaga watoto wa Ituri na kutoa mapendekezo yake kwa watoto wa Ituri kuweza kukubaliana na hali halisi ambayo imejitokeza na hivyo wataendelea kuwakumbuka daima. Kwa upande wa Minembwe sasa mambo yameharibika. Vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, humu ndani kuna vitengo vya Hibou pamoja na vitengo vya Serpent Noir, huku pia Waza Waza wakiwa katikati wanaendelea kufanya kazi kubwa ndani ya kitongoji cha Minembwe. Twirwaneho wameparanganya, Twirwaneho wamekula mbio, Twirwaneho Redi Tabara M23 wameishia kutimka huku wakivua nguo zao tena na kujianza kujiingiza ndani ya raia, huku wengine wakiwa wanatafuta namna ya kuweza kukimbia, lakini kuna ugumu, kuna ukakasi pale, na maendeleo ambayo Fatshi Béton iko nazidi kufanya ni makubwa mno. Kama unavyocheki hapo kwa upande wa Haut-Katanga, magari kwa ajili ya kuweza kuanzisha miradi ya ujenzi wa barabara ndani ya mkoa wa Haut-Katanga, ndani ya jiji ya Lubumbashi na sehemu mbalimbali zimekuwa ziko zinafanyika ili kuweza kuameliore mode de vie ya Bakongole. Hii tutakuja kugusia hapa katikati ndani ya kipindi hiki cha Baraka 16. Haya, tuanze na hili swala la Ituri. Na katika swala la Ituri hivyo hivyo ndo tutagusia pia na kidogo ya Beni, afu tutakuja kuiongelea vizuri kwenye kipindi cha habari na maelezo kwa yale ambayo yako yanaendelea Beni sasa hivi. Kwa upande wa Ituri, Luboya Nkashama Johnny ameweza kutoa shukrani zake za dhati kabisa na kuwataka wananchi wa Ituri waweze kuwa watulivu na waendelee kuiamini serikali kwa sababu yeye alikuwa pale, alikuwa ni mwakilishi wa rais na rais amemtoa pale kumpangia sehemu nyingine. Kwa hiyo hana budi kuwaaga watoto wa Ituri na kuwaambia kwamba anakokwenda ni sehemu nyingine, na watakaokuja basi collaboration iweze kuwa kubwa kati ya anayekuja na yeye ambaye ametoka. Kuna watu ambao walijaribu kutaka kuleta ma intoxication, I mean, kuleta maushawishi ya kijinga, kutaka kufanya kama vile mgomo, maandamano hivi, kwamba kuambia watu waandamane wasikubali Luboya Nkashama Johnny aweze kuondoka, wapinge sijui waingie barabarani. Sasa ile ilikuwa nataka kutengeneza fujo. No, sababu kupitia maandamano hivyo hivyo ndo wengine wanatumiaga nafasi hiyo kufanya fujo, kuleta vurugu ambazo zitapelekea aidha mali za watu kuharibika, aidha watu kupoteza maisha, kwa sababu kwenye vurugu hivyo Unakuta askari polisi wanatumia silaha za kutoa machozi na hata pia silaha za moto. Kwa hiyo kutokana na hilo, akajaribu kuambia mtu yoyote asitie vurugu, mtu yoyote asitie fujo, sababu nishasikia sikia dalili dalili za watu kwamba watatia fujo. Mimi naondoka, na nilikuwa niko nawaambia kwamba nitaondoka, na rais akiwa tayari kuniondoa hapa nitaondoka. Miaka 5 yuko Ituri, so ametumika sana Ituri, ametumika muhula wote mzima Ituri. Kuna marais ambao walifanya miaka 5 tu na wakatoka madarakani, muhula mmoja wakatoka na waliacha mambo ya maana wapo. Unaelewa? Rais wa Marekani Donald Trump alipiga muhula wake wa kwanza, baadaye muhula unaofuata akuchaguliwa tena. Rais wa South Africa hayati Mandela alipiga muhula mmoja tu akamaliza na ameacha mambo makubwa. Kwa hiyo kukaa sana katika uongozi haiko ndo kufanya vitu vikubwa na haiko ndo kumaliza matatizo ya wananchi, hapana. Lakini unaweza ukakaa kwa muda mchache na ukafanya vitu vikubwa. Vitu vikubwa ambavyo Luboya Nkashama Johnny alifanya Ituri ni vikubwa na amekaa kwa muda mchache. Kwa hiyo haya mambo yote tuko na ulazima wa kuyazungumzia, na yeye pia kwa sababu aliyazungumzia hivyo, na nafikiri kauli yake wananchi watakwenda kuiheshimu, kuacha vurugu na kufuata kile ambacho kimeamuliwa na serikali. Vile vile na mimi nitumie nafasi hii kuambia watoto wa Ituri kwamba Bunia na sehemu zingine, Ituri ilikuwa katika hatari kubwa. Uwepo wa Nkashama Johnny alifanya kazi kubwa, na mpaka hapa ambako tunafikia sasa hivi alijitahidi, na tusiharibu sifa ya Ituri. Sawa? Tusiharibu sifa ya Ituri, tumruhusu aende salama huko ambako anakwenda, apangiwe majukumu mengine, na huyu ambaye anakuja tumpatie collaboration sawa na ile tulikuwa tunampa Luboya Nkashama Johnny. Hiyo ndio itatufaciliter kuweza kuaméliorer situation ya Ituri. Lakini tukianza kuanza kuingiza madiscrimination humu ndani, kuanza kutafutana maneno humu ndani, itamfanya Mulumba, Major General Mulumba Gabi ashindwe kufanya kazi yake vizuri. Lakini endapo tutamuunga mkono wote kwa pamoja, na Ituri itaendelea kuwa salama. Hiyo ndo souhait ya kila mtu, na ndo pia hata na mimi na souhaiter hivyo, Ituri iendelee kuwa salama na wananchi waendelee kuwa na amani, na hizi mafujofujo za kina ADF, kina CRP, twende tunazimaliza moja baada ya nyingine. Huko ni kutoka ndani ya mkoa wa Ituri. Kabla kuingia Minembwe, tukishuka Beni, Janvier Karairi kutoka Masisi, VDP Wazalendo, ameweza kutuma vikosi viende visaidiane na vijana wa Beni ili waweze kuamka na waingie kwenye uwanja wa mapigano, waungane ili kupigana na magaidi wa ADF ambao wako wanaua watu bila hatia yoyote. Hii imekuja ni kutokana na appel ambazo ziko zinatolewa mara kwa mara, na hata pia jinsi tuko tunasensibiliser mara kwa mara kuambia vijana wa Ituri, wa Beni wasimame, wajitetee wao wenyewe. Msitegemee kwamba FARDC itachunga kila mlango. Dawa pekee yenye inachungaga mungini inakuaga ni rondo. Vijana wa kila quartier ndo wasimame, kwa sababu mu maquartier ndo watu wanajua maquartier zao, wanajua macoin zao kwamba hii njia ni njia hatarishi, wanaenda tokea hapa, wanaenda kimbilia hapa. So wakati vijana wa quartier wanasimama wao wenyewe kulinda quartier yao, ili ndio itafaciliter tâche hata FARDC watakuwa wanaitwa in case kama mambo yanakuwa ni magumu. Lakini kwanza hizi mambo za awali awali, hizi za mwanzo mwanzo, inatakiwa jeunesse hiyo peke ndo isimame igérer maquartier zao, na ndio maana Janvier Karairi, mon général, respect sana kwa Janvier Karairi, amefanya kazi kubwa, na kitendo cha kudépêcher délégation ya ba VDP Wazalendo waende Beni, waende wasaidiane na watoto wa Beni juu ya kulinda mungini, ile inatia nguvu na inatia pia inajenga hisia za patriotisme. Vijana wa Beni, starehe inawapita, wanapenda kula bata sana, starehe mingi. Unasikia gisi wanasema, yani wao tu wanaangalia ni kwenye mazao yao, wakishavuna makakao zao, wakishafanya biashara zao, wakipata pesa ni mitungi Na mambo mengine basi. Unaona, wakishapiga mitungi mikasi wanasahau kwamba nchi inatakiwa kulinda. Leo hii watu wako wanaanza kukimbia, wanakimbia Kuka, eh? Wanakimbia sehemu zingine. Kwa sababu gani? Wanahofia ujio wa magaidi wa ADF. ADF imesema kwamba itaingia maeneo ya Kuka. Sasa kusikia kwamba ADF itaingia maeneo ya Kuka, wanaishije Kuka? Inabidi watu sasa waanze kukimbia makazi yao. Aya, jiulize, unakimbia makazi yako, unakimbilia wapi? Na makazi yako unamwachia nani? Kisha ADF akifika pale inakuwaje? Huko kwenye unakimbilia utaishi kwa muda gani? Unaona, ni mambo yenye inasikitisha sana. Kwa hiyo vijana unatakiwa muweze kusimama, muungane na wazalendo wenye wanakuja kuwasensibilize ili muendelee kulinda maeneo yenu, maeneo ya Matembo, maeneo ya Kuka, maeneo ya Mangiki. Watu wanashinda wako wanalala nje, hakuna kulala, watu wanakesha nje juu ya kuchungana na adui ambaye ni ADF. Aya, tuingie sasa kwenye habari nyeti. Habari nyeti ya kutoka kwenye uwanja wa mapigano milima ya nyanja ya juu. Kuna hawa jamaa wawili kuna mtu anaitwa Mavugo, Colonel Mavugo pamoja na mwenzake Colonel Fidele Rugabo. Mmekuwa mkiona mara mingi kwenye mavideo za Twirwaneho, kuna huyu jamaa anaitwa Mavugo na huyu Kanadie mwenye anaitwa Fidele Rugabo. Ngoja tuanze na huyu bwana Mavugo. Mavugo amekuwa bo tuseme yeye kwanza ni senatif wa Kifuliru, niseme hivyo Mavugo. Wengine wanasema oh ni Murundi, wengine wanasema oh ni Muvira, haiko Mfuliru, sawa. Mais c'est Congolais kwanza mwenye alitoka ndo huyu jamaa unaona wa kipara, yeye kuna kipara. Nafikiri Mavugo mnamjua. Yeah. Mavugo aliweza kwenda kujiunga na Twirwaneho. Anasema kwamba wao wako wanapigana juu ya haki, wanatetea haki na hawezi kuona kabila moja iko naonewa na yeye yupo. Mavugo akakimbia akaenda kuungana na hao watu, wakati mtu mwenye alitakiwa asimamie upande wa FARDC ye ama upande wa wazalendo, yeye anakwenda kujiunga na hawa magaidi wa M23, na ndiyo point focal wa nani wa FNL, Red Tabara, Twirwaneho mwenye iko na tia kale kachachu kusensibiliser watu kuonekana ke bora mu Twirwaneho muko makabila zingine, sio tu Watusi gisi mko nasema me muko Bafuliru, muko Babembe. Kuna Mbembe mwingine mwenye pia naye alienda kujiunga na Red Tabara M23 Twirwaneho, alitoka mu mouvement ya CNPSC. So CNPSC ni kubwa, so ni coalition huko ka kipande kama kenye kalivunjika kama kakaenda kujiunga kule. Sasa wale ndio wako nataka kufaire croire kwamba hii mouvement ya Watusi sio Watusi tu, mko wa Kongole tu sa hivyo. Pia huko huyu bwana anaitwa Fidele Rugabo. Fidele Rugabo yeye alikuwa anaishi Canada. Baada ya manyanga yenye alifanya kule Canada akafukuzwa na mke wake na watoto. Mke wake yuko Canada na watoto wao wakaja kusema kwamba wanakuja kupigana huku ili waweze kupata nini? Waweze kupata madaraka. Lengo la Fidele Rugabo, Fidele Rugabo yeye alikuwa aliahidiwa kwamba akileta support yake kwa Red Tabara Twirwaneho watapewa nafasi kubwa katika uongozi endapo serikali itakubali kuingiza kufanya mazungumzo ya pamoja, na ndio pale pale kwenye unakuja kukuta wako wanapigana hivi, target yao sio ukombozi, target yao ni mazungumzo, dialogue. Ile dialogue ndio yenye itapelekea sasa mixage na brassage. Unaona? Na hata ukiangalia ukisikiza kauli za Mavugo wakati wanaingia Mikenge hapa juzi juzi, alisema kwamba gouvernement haina nguvu, haiwezi kutupiga. Kwa hiyo kisi tunataka ni Tshisekedi Aitishe dialogue, tukae tuzungumze, tuongee, tupate solution. Unaona? Donc unakuja kugundua kwamba na wapinzani non arme wako en connivence na bapinzani arme ba rebelle juu ya kutafuta nini? Dialogue. Sasa baada ya pale sasa muulize sasa hivi Mavugo na Fidel Rugabo wako wapi? Mavugo, Fidel Rugabo na Minembwe kwenyewe hawapo. Na Sematama mwenyewe haiko tena Minembwe. Washakimbia wote. Walikimbia baada ya ile moto kupitisha ng'ombe zao, kisi walikuwa na kuja kuzipitisha zije maeneo ya Bijombo, wakakutanana na moto, ndo walikungutwa Magbiga na Nirugabo, Mavugo, moto kuishia mbali. Watoto wa watu wenye wako wanapigana kule ndo wako wanapoteza maisha sasa hivi Watwigwaneo. Ushaelewa? Baada ya pale moto unakuwa mwingi, watoto wanaanza kuvua mateni kuingia tena mraia. Ile nyambo niko nasema kila siku. Wanavua mateni, wanaanza kuingia ndani ya raia. Wanajifanya tena wanakuwa sasa ni raia. Silaha zote wanaficha. Na tushasema kwamba hii hatua imechosha. Ni hatua yenye inachosha, na hii kuendelea kusubiri subiri tena kuzunguruka Minembwe, tuko Minembwe, tuko Minembwe, tukamate Minembwe moja kwa moja. Je, huu ni wakati sahihi wa FARDC kukamata Minembwe? Ndiyo. Huu sasa ndo wakati wa FARDC kukamata Minembwe. Unaona kisi walifanya? Walikuja kushambulia kambi za FARDC wakitumia drones kutoka Rwanda. Zile drones zilipiga kutoka Rwanda, au kusikia declaration inasema ke gouvernement congolais iko na bombarder population. Wao ndio walibombarder population, wakachoma manyumba za watu na wakaua watu. Baada ya pale serikali ikariposte. Kuriposte kwa serikali kulikuja vikosi vya hali ya juu. Serpent Noir ziliingia mterrain, Hibou ziliingia mterrain, Wazalendo waliingia mterrain. Cette fois-ci wazalendo wote, wazalendo wa mamuvuma zote waliingia mterrain na kuleta heshima kubwa yenye haikuwahi kuletwa huko milima ya nyanja ya juu. Hii nakwambia ndugu yangu ni kitu ambacho usikie tu wakwambie meusione. Heshima yenye ililetwa huko milima ya nyanja ya juu ilikuwa ni heshima kubwa ya kipekee. Kwa hiyo majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walifanikiwa kuingia mpaka ndani ya vitongoji vya Minembwe. Kinachosubiriwa hapa ni Minembwe Centre peke yake. Baada ya moto kuingia mpaka Minembwe, Twirwaneho wanakimbia. Kukimbia kwao wanavua mateni, kuvua mateni wanajiingiza ndani ya raia. Sasa kama unavyojua jeshi la serikali, oda iko pale ni kuendelea kuneutralize adui, lakini oda haijatolewa rasmi ya kusema kwamba ratissage ifanyike mu Minembwe. Pale ndio kungali tena kaukakasi. Je, tutabakia tena tuko tunasubiria subiria hapa mpaka wakati gani? Kwa nini tuendelee kusubiria subiria na Minembwe tayari adui ashakuwa déséquilibré? Ona kitu kimoja. Après appel ya mzee William Amuri Yakutumba akitaka wazalendo wote wenye kuwa Uvira waweze kupanda milima. C'est vrai walipanda. Unamwona James Feka Adui? Huyu ni James Feka Adui, James wa James Feka Adui. Alipanda milima na kikosi kwenda kutingana na adui mwenye yuko anatokea maeneo ya Kaziba ambaye anataka aje hivi arenforcer wenzao. Wanaenda kumzuia kule juu. Hii ni ishara ya kusema kwamba wazalendo wako wanasikiliza kauli kutoka kwa viongozi wao ambao wao wanawaamini kwamba hawa wanatuongoza, na ndio hiki ambacho kinatakiwa kiwe kinafanyika wakati kiongozi akitoa oda kwamba nataka wazalendo wenye kuwa sehemu fulani mpande sehemu fulani mwende mfanye hiki, moja kwa moja oda inaenda. Tuko na unité spéciale hapa ya wazalendo, iko inafanya kazi gani? Lakini James Feka Adui nafikiri washamtoa mu unité spéciale, alikuwa mu unité spéciale, alikuwa ni porte parole, ametoka na kutoka kwake bado still yeye ni mzalendo. Hakuna mwenye alimwangazia mkazi ya kizalendo isipokuwa alijangazia peke ili kuweza kutetea taifa lake. Sasa James amepanda milima kwenda kutongana na adui. Nimefurahishwa usi na kazi ya Zelambuma wakati walikuwa wanapigana Mikenge kuwatoa madui M23, naye pia alifanya nyingine kazi kubwa sana Zelambuma. Alifanya kazi kubwa sana Zelambuma Na hivyo kufanikiwa kujitengenezea mazingira mazuri. Tuko na wajenerali kama Kakobanya, tuko na jenerali kama Nguvu za Milima, tuko na jenerali kama Samson Karegea, tuko na wajenerali wengi, na hivi appel ya mzee William Amuri Yakutumba baada ya kutoka, tunaamini kwamba milima ya juu na ya chini yote itadhibitiwa vizuri na adui M23 hatapata njia ya kutokea, na hilo ndilo linatakiwa liwe linafanyika ili kuwa na bare njia ya adui. So taarifa ambayo naweza kuambia kwa sasa hivi yenye kuwa na uhakika kabisa ni kwamba adui yuko katika njia panda. Kolonele Mavugo, Kolonele Fidele Rugabo wako katika njia panda, wanajiuliza waende kushoto ama waende kulia, warudi mbele ama waende nyuma. Kwa hiyo moto unakuwa ni mgumu sana, na wengine wanasema mjitokeze mje msaidiane na wazalendo, wekeni silaha zenu chini, ombeni kuweza kujisalimisha. Wakati mnaingia mu mikono ya serikali mtakuwa mko salama zaidi, lakini kama mtasubiria moto uje, basi hatua zenye zitawafikia zitakuwa ni hatua mbaya mno. Inakuwa ni mara chache sana kuona mateka wanakamatwa wakati moto unakuwa ni mwingi. Ni wachache sana mateka kukamatwa wakati moto ni mwingi. Mara mingi mateka wakati wa moto mwingi hawakamatagi, unaenda jisalimisha juu moto ni mingi, utafanya utajikuta unaenda hivyo. Kwa hiyo jisalimishe ingali mapema, usingoe saa moto inakuwa mingi ndo wanze ho najisalimisha. Jisalimishe ingali mapema. Serikali inawapeni nafasi Twigwaneo muweze kujisalimisha mapema, mwache kusikilizana na haba ba Rwanda ba M23. Unaona, mwache biko na badanganya. Sawa, RDF iko na wadanganya, wao wako na malengo yao tofauti na nyinyi. Sematama iko na mikataba yake yenye alisinye na Rwanda. Unaona? Na kitu kingine kenye nimekuja kugundua, nimegundua walio wengi ndani ya M23 Twirwaneho ni badeserteur, kwa maana kwamba ni wasaliti wa jeshi wenyewe walitoka mu FARDC wakaja kuungana na hii makundi. E d'ailleurs naweza kurekebisha hapa kusema kwamba ni wanajeshi wa FARDC ni wasaliti kwa sababu walitengenezwa katika ule mfumo wa kisaliti. Unaona, nishazungumza hivi tena, wengi wenye wako wanajikuta mu M23, wa general, wa colonel, ba major, Muredi Tabara, Mutugwaneo, ni wenye waliingiaga mwakati ya mixage na brassage. Bale ba Rwanda wenye waliingiaka mule ile mwakati na walikuwa ngambo ya RCD, ngambo ya CNDP, wale ngambo ya AFDL, wale tena ndo wako wanatoka kuja kuungana na makundi yale yale ya Kitusi, na ndio maana itakuwa iko na ugumu sana kwa siku hii ya leo tuseme serikali ikubali tena dialogue juu ya kufanya mixage pamoja na brassage, itakuwa ni kazi bure. Wakina Moise Katumbi wote wanaomba nani dialogue inclusive, dialogue ifanyike, tukae chini tuzungumze. Tutazungumuza nini? Kuna kitu kimoja kenye ila tutakijadili sana majira ya saa 9. Niweza tu kugusia kidogo hapa kusema kwamba kuna watu wenye wako wanakuwa na akili kama ya kipumbavu kama Moise Katumbi. Ukisema kwamba bon, unaona avec dialogue qu'on a fait à Sun City, ça nous a donné la paix, on a resté en paix. Quelle paix? Quelle paix yenye tuliishi wakati ya Sun City? Ile madialogue ya Sun City na vitu vingine bile ndio vilituingiza mwi maerere leo. Kama leo tuko mshida mu défi kubwa, c'est sur base ya ile madialogue yenye watu walifanya. Muko mnafanya dialogue juu ya maposte, mais mna garde toujours ile consigne yenu. Dialogue haiko problème, mais problème ni on va dialoguer avec qui? Juu kama ni dialogue na ba M23, M23 ni nani? Ni Rwanda. Mtampatia poste leo ministre atakuwa natumika kwa maslahi ya nani? Kwa maslahi ya Rwanda.
Kwa hiyo dialogue haikutuletea amani hata kidogo. Hatuna amani tulipata kutokana na dialogue. Kwa hiyo watu wasiwe wanadanganywa kwamba dialogue ndio itatusaidia kuleta amani. Hakuna dialogue yote yenye italeta amani. Amani yenye itakuja ni majeshi ya Rwanda itoke Kongo, waende kwanza Kongo, waende kwanza Rwanda, ule collaborateur wote mnya Rwanda wa Rwanda aende Rwanda, tubakie sisi Wakongomani, tuvunje vitu vyote mpaka mwisho, tuanze tena a zero. Tukianza a zero pale ndo tutatengeneza nchi yenye itakuwa na amani ya kudumu. Sawa, haiwezi kuwa ya milele, lakini itakuwa ni amani ya kudumu. Hapana hivi gisi wapinzani wako wanafikiria. Kwa hiyo kuingiza hii maarme ziko sasa hivi, maarme negative sasa hivi, kuingiza mu FARDC haitasaidia suluhisho yoyote ile ya amani. Ni baada ya miaka 10, miaka 15 tena les mêmes effets zitajireproduire na tutajikuta tena tunaingia muvita ingine, itakuja M23 nyingine. Ndio maana tunatakiwa wote tuungane kwa pamoja, ili serikali tuipe nguvu, tuipe maombi, tuiombee ivunje Minembwe. Minembwe kwanza ikuwe anéantie, Minembwe ikuwe chini. Jusa Minembwe iko contrôlée na FARDC Wazalendo Wanyarwanda kutoka Rwanda, Waganda, Kenya na Somalia, Eritrea, Sudan ambao wako wanawasaidia na Paul Kagame watakosa sehemu ya kushikia. Ndio maana tuko na kila sababu kwanza ya kuvunja maeneo ya Minembwe. Kwa hiyo ndio mazingira ambayo yako yanaendelea huko milima ya nyanja ya juu. Nitoe shukrani za dhati kwa wote ambao mko wanatusikiliza. Tukutane majira ya saa 9 kipindi cha habari na maelezo. Bye bye.